Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Amma baada kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala wa salamu mtume wetu Muhammad afdalu salatu wa atamu taslima. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaangalia katika babu qaulillahi taala, mlango unazungumzia kauli yake Allah taala aliposema, hatta iza fuzza an qulubihim, mpaka watapofadhaishwa nyoyo zao makafiri hao, qalu, wataambiwa madha qala rabbukum, nini amesema mola wenu? Qalu, watasema alhaqa, amesema haqi, wa huwa alaliyul kabir, naye Allah ndiye aliyekuwa juu na ndiye aliyekuwa mkubwa. Surati 7 ya 23 hiyo. Tunaendelea darasa yetu katika haya hiyo na kuonesha kwamba namna gani watavyokuwa siku ya Kiyama watu, yani watafadhaishwa nyoyo zao, wakishafudhia nyoyo zao watafadhaishwa, watasahau yale waliokuwa wanayasema pale mwanzo. Kwa hiyo wataulizwa madha qala rabbukum, nini kasema mola wenu? Qalu alhaq wa huwa al-aliyyul kabir, watajibu hivyo, alichokisema ni haki na yeye ndiye alikuwa juu na ndiye alikuwa mkubwa. Wa fi sahihi, na katika sahihi Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah Allah mwiradhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema mtume, idha qadha Allahu amran, anapohukumu Allah jambo, fi samaa, juu huko, dharabatil malaikatu biajnihatiha, basi hupiga malaika kwa mbawa zao, khud'anan liqaulihi, kwa kunyenyekea kwa ile kauli yake Allah tabaraka taala anapohukumu jambo akasema, wakisikia tu basi wanafanya hivyo. Kaannahu silsilatun ala Safwan, inakuwa kama kwamba mfano vile mnyororo huko juu ya Safwan katika jiwe fulani hivi. Yanfudhuhum dhalika, basi inawapitisha wao hiyo hayo maneno, hiyo hukumu aliyosema Allah tabaraka taala. Yani yanfudhuhum, inawapitisha dhalika hayo kauli hii ya Allah aliposema hatta idha fuzza an qulubihim, mpaka watapofadhaishwa juu ya nyoyo zao, qalu, patasemwa, yani wataambiwa, madha qala rabbukum, nini amesema mola wenu? Qalu, watajibu alhaq, amesema haki, wa huwa aliyul kabir, na yeye Allah ndiye aliyekuwa juu tena yeye ni mkubwa. Kwa hiyo fayasmauha mustariqu sam'i, basi anayasikia maneno haya, yani haya watayasema malaika kule juu kule. Na hii imekuja, tutakuja kuona mbele kwamba Jibril aliitwa, alipewa wahi na Allah tabaraka taala upeleke sehemu, alipewa amri ipeleke sehemu, akapita kwa malaika wengine waliopita, wakamuuliza nini kasema Mola wetu? Yeye akawajibu Jibril kuambia madha yaqulu rabbuna, na wakauliza nini anasema Mola wenu? Yaqulu, wao ndo wakasema yaqulu alhaqa wa huwa aliyul kabir. Akajibu hivyo Jibril. Baada ya kujibu hivyo, na malaika wote wakasema hivyo hivyo. Kwa hiyo fasamia ndo fastaraka mustariqun, basi fayasma'uha, basi atayasikia maneno hayo almustariqun, yule mwenye kuiba sam'i, usikiaji, yani mwenye kuiba maneno, yani majini wale wanataka kuiba maneno. Wa mustariqu sam'i hakadha ba'dhuhum, na yule mwenye kuiba maneno anakuwa kama hivi, baadhi yao fauka baadhi, baadhi yao juu ya baadhi wengine. Yani wanakuwa wale majini wanakwenda kule, wanapanda juu kusikiliza, wengine wanapata maneno, wengine wanapigwa na vimondo na kosa, wengine wanachukua yale maneno. Kwa hiyo maneno wakisema malaika hivi, wao wanayaiba wale majini wale. Wasafahu Sufyani bikafihi, aliyesifia maneno hayo Sufyani Thauri kwa kitanga chake cha mkono. Faharrafaha wabadda dabaini, basi akafunika hivi mkono wake, alafu akaupiga mara mbili hivi. Dabaini asabaini, vidole vyake vile akavipiga akavikunja mara mbili hivi. Fayasma'u alkalimat, basi panasikika neno. Fayulqiyaha ila ma tahtahu, basi lile neno analipeleka kwa yule alokuwa chini yake, bikafihi, yani tahtahu, thumma yulqiyaha al-akhar, kisha yule mwingine vile alitupa ila man tahtahu, anamtupia alikuwa chini yake.
Hata yulqiaha ala lisani sahir, mpaka yale maneno yanapelekwa katika ulimi wa mchawi au alkahini au kuhani. Anasema wasafahu Sufyanu bikafihi, aliyasifia maneno Sufyani kwa mkono wake. Faharrafaha, anasema faharra, basi akaanguka, faharrafaha, basi ukaanguka mdomo wake. Anasema wabadda dabaini asabiahu, na vikagonga migongo miwili katika vidole vyake. Basi akasema fayusma'u alkalimat, basi wanasikia hao majini maneno, yani jini anasikia maneno kule mbinguni yanayosemwa. Fayulqiaha ila man tahtahu, basi lile neno akilisikia anamtupia alikuwa chini yake, yani jini mwenzio alikuwa chini yake yeye. Thumma yulqiaha, kisha huyo chini yake, yulqiaha al-akhar ila man tahtahu, kisha yule mwingine analitupa vile vile alikuwa anamtupia kwa chini yake, yani jini yule akilipata anampasia mwenziwe kule. Hata yulqiaha ala lisani sahir, mpaka yale maneno anayopeleka katika ulimi wa mchawi au kahini. Farubama adrakahu shihabu, basi wakati mwingine kinamwahi kile kimondo, kile jini kinamwahi, kabla an yulqiaha, kabla haja weza kulichukua lile neno akampa mtu wenziwe, kinakuja kimondo kinampiga yule jini, anashinda kulipeleka kwa mwingine. Warubama, na wakati mwingine alqaha, anawahi kulipeleka kabla an yudrikahu, kabla kile kimondo hakijamwahi. Fayukdhiba maaha, basi anaongopa pamoja lile ule ukweli aliosikia kule mbinguni, alilosikia ni cha ukweli, neno lililozungumzwa alisikia kule ukweli, lakini fayukdhib maaha bi'atan, anasema uongo pamoja na lile alilosikia la ukweli, anaongeza uongo mi'ata kadhban, yani uongo 100 anautia, unaochanganya na lile. Fayuqalu, basi panasema alaisa qad qala lana yauma kadha wa kadha, je, basi hakutuambia sisi siku fulani hivi na hivi, siku fulani na siku fulani hakutuambia sisi maneno wa kadha wa kadha na hivi kadha wa kadha na hivi na hivi. Fayusaddaqu bitilka alkalima, basi anasadikia, anasema ukweli kwa lile neno ambalo allati sumi'at minas samai, ambalo limesikika kutoka juu, lile anasema kweli, lakini anaongeza na uongo wake. Sasa yale akiyasema yale yana wale watu wanasema alisema kweli, kasema kweli yule jini, kumbe yule ni muongo na anaongopa uongo mwingi ndani yake, anachanganya. Hataki na ukweli, lakini uongo anauchanganya unakuwa mwingi sana. Kwa hiyo hii ndo hali ambayo imekuja ikutafsiri hii maana ya hatta idha fuzia an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaqa wa huwa al-aliyyul kabir. Kwa hiyo haya maneno watakuwa watayasema malaika, sio makafiri hapa wa akhira, ni malaika kule juu mbinguni ndio wamesema, kwa mujibu wa hadithi hii kwamba malaika kule wamesema, wanasema maneno. Kwa hiyo majini wanakwenda kuyaiba yale maneno kule yanayosema kule. Majini wanakwenda wanapanda kule wanakwenda kuyaiba, lakini mara nyingine ndio kinamchukua kimondo, anashinda kulifikisha kwa mwenziwe ile kisha kuliiba. Wakati mwingine anawahi kulifikisha kwa mwenziwe, ndio mwenziwe afikisha kwa mwenziwe, mpaka wanamfikishia wachawi hawa na wachawi au wakuhani wale wanayazungumza yale. Kwa hiyo wewe ukienda anakwambia ukweli, kuna ukweli ndani yake na uongo anachanganya mule mule, uone mpaka unamsadikisha kwamba huyu anajua ghaibu. Hajui ghaibu, ni maneno ambayo kayaiba kule jini kamletea yeye tu. Lakini wakati mwingine ndio kile kimondo kinampiga, anashindwa, hawezi kuiba. Na katika hadithi ambayo inayofuata chini inaweka wazi masuala hayo, lakini inshallah itakuwa mbali kidogo kuielezea hiyo hadithi kwa sababu refu na muda utachukua sana. Kwa hiyo hii tutakuja kuisoma kesho inshallah taala, lakini tulichokisoma kwamba kauli yake Allah aliposema hata idha fuzia an qulubihim qalu madha qala rabbukum, mpaka watapofadhaishwa katika nyoyo zao, qalu, basi watasema, wamesema wale malaika hapo wamesema madha qala rabbukum, nini amesema Mola wenu? Qalu alhaqa, watasema amesema haq wa huwa aliyul kabir. Yani Jibril atajibu hivyo na wao watasema hivyo hivyo, alhaqa wa huwa aliyul kabir, malaika wote watajibu hivyo. Kwa hiyo huyu jini ndo anakwenda kusikiliza kule, ndo anasema kule Allah akihukumu jambo lake kule juu mbinguni, basi malaika hupiga kwa mbawa zao, kwa mbawa zao hivi. Khudha ali kauli hii, kwa kunyenyekea kwa neno lake, kaannahu silsilatu ala safwani, kama kwamba mtiririko mnyororo kwa juu ya jabali vile. Anasema yamfudhuhum bidha.